Hello, are you okay? Dear, are you hungry today? Welcome to the ATM. If you put money, you will get chapati. I hope you will enjoy a lot because I prepare it well and I assure you it will be more delicious. So you're most welcome. Nirudie.
Hey, well, I'm here in order to pressure. In listen of to listen to it chapati. Ni kweli? Yeah, I'm ready now. I'm not robot, is binadamu. What do you see nani nielekeze maelekezo is nani? Alright to utaratibu maelekezo.
In order to get chapati, put money or anything that you have, click any number and press OK, then wait.
Anything. Anything is kitu chochote. Ah. It's over. Thank you. It's received.
You are most welcome.
Tukasema kama utani utakuwa nakuja. You have wait kwa nani kwa muda gani this year of months now? Overview number one ship of talking. Thank you. Si kitu gani kingine hapa kinaweza ikatoka? It's no problem is no, kwa sababu nahisi tushakuwa ndugu. My friend, with nani talk to my family how to go. You are not to go to Uwanja Taifa Stadium National. I'm get to wait to nani 10 or 7 minutes. I'm here. Just my friend, please. Please relax is here. Not to go, not to go. I'm waiting to 5 or 7 minutes is in here. Hello, my friend. Keep on season to waiting here. Please, I'm waiting 7 minutes.
Walionizalisha wamenikimbia, Baba nipe uvumilivu.
I see you are life, man, I see you again.
Roho yangu Rose Muhando waliozalisha wamenikimbia.
If life tumane tuzitokane, until you pick it to blame America, Canada. Easy, remember to bring it, forget your God, sending abroad. Wale you not supposed to remember. Amina, acha kuimba nyimbo ya Kiswahili inikome kuanzia leo. Mimi ni mbele, mimi ni nyimbo za kwenda juu kwa juu. Shapata saizi zangu, mtoto wa kizungu. Safi.
Kwa umeacha saizi praise team hauimbi tena. Ndio maana jana umetoroka kwenye jumuiya wewe, kumbe ulienda kwa hiyo ukaenda kujifunza mistari, ndio hiyo umekuja unanichania mimi hapa. Wewe unaimba Kiingereza wewe? Unakijulia wapi Kiingereza?
Hollywood jumuiya ipi? Mimi sipendi unaongea ongea maneno fulani, maana kama unakuwa hujielewi tutakosana sasa hivi. Kwanza mimi sio mwenzako, naongea na wewe basi tu. Unanifokea mimi. Mimi nakaa naongea na mtoto mzuri wa kizungu ananijibu vizuri kwa sauti slang. Hapo saizi wewe nje unaongea ongea, mimi sio wa chini. Mimi ni wa juu. Mimi ni wa juu. Mimi ni wa juu juu sana. Oh, kama nataka kucheza na mimi afu jue kitambo au siku tatu nne zilizopita miezi kadhaa watu walikuwa wanasema eti oh, mpaka uwe na rasta ndio unang'oa mtoto wa kizungu wewe. Mambo yamebadilika. Kwa mtoto kanielewa mwenyewe. Nasema nachotaka fasta tu mimi napewa. Wewe umekaa nyumbani tu hapa kama libundi. Ujue watu wanakuona tu kama vile sijui kitu gani. Mtu akiangalia kwa mbali unang'aa kama yai. Wanjano. Sasa nisikilize, nakupa mchongo kaka yako. Unataka utaki?
Are you relaxed to point that got me? So, 5, 7 or 5 minutes.
Wewe Steven, wewe unayetaka kumfokea hapa kama mtoto mdogo ni nani? Unanijia mimi unanipandishia sauti hivyo, unaniona kama mtoto wako. Ndio maana jana kati naomba nikaona kabisa shetani kuna mtu atamtumia mtu wangu wa karibu, ila sura ilikuwa haiji. Ukajage mimi unaniongelea Kiingereza, wewe umejifunzia wapi Kiingereza? Tunakufahamu. Ibada za Kiingereza mbona hujagi? Ungekuwa unakifahamu Kiingereza. Kumbe hata akili hamna huyu. Wazungu wanaongeaga, unavaa hivyo unasema wazungu. Wakute wapi wazungu? Jua linichoshe na wewe uje unichoshe. Ah, see. Kina Steven.
Unajua nilipotezea muda kuniweka hapa kwa muda mrefu nikizungumza na wewe. Sasa nakupeleka kwa shemeji yako ambaye ana, yaani wewe sikiliza, wala utembee kishamba shamba, twende ukaru unachotaka wewe, nifate. Follow me this now wewe. Njoo.
Nitakupiga turudi hatujala.
Wewe twende uone.
Ah, mimi kwa sababu ni chakula umesema, lakini angekuwa mambo mengine.
What it is simple to fight up wewe.
Ah, twende twende, nafikiri mimi na shida gani? Unanipigia pigia kelele mimi unaniona kama mtoto kelele, alafu twende.
Nakupigia kelele wapi, unatangulia wapi? Mbona unaenda enda mbele mbele?
Usinikaripie sasa.
Nisikukaribi in order to pressure. Usiwe na haraka, uwe mpole mbele ya shemeji yako. Sawa?
Mwite.
Hello wife, is now here to friend to confirmation to is to go market. How to finish is here, my friend.
Si tungeingia ndani sasa, mbona unaongea naye tukiwa nje?
Wife?
Welcome. Change language. Karibuni.
Nasema nataka mke wako ndo niongee naye, atakuwa mme wake huyu sijui. Hizi wife tu nani? Au kaenda sokoni?
Sema shida yako tukusaidie.
Sasa si ungemuita nani? Ama mwambie yeye amuite kwamba huyo shemeji ambaye umeniambia mimi ni mzungu, tuje nije nimsalimie mimi. Msalimie.
Afu wewe koma, hapa ni nyumbani kwa watu. Mimi niko naongea naye, niangalia huyu mume wake atakuwa ameachiwa maagizo gani niongee naye. Afu sasa unajifanya nini?
Sio mkali sasa.
Hey, my friend. Ni ndugu zangu, wewe ni ndugu zako. Hey! Halo man office.
Karibu. Ukiweka kitu unapata kitu.
Nilishaanza kuwa na wasiwasi bwana, ngoja niweke kitu.
Unamuhonga.
Namuhonga. Weka tu hivyo hivyo. This one.
Wewe.
Amba biskuti shika.
Mume wake anakujua?
Wewe, hawa ni ndugu zangu wewe. Is repeat now ya tena.
Ngoja tumpe hii ya kwako leo.
Weka, okay biskuti.
Shemeji. Okay. Achukue ile. Ehe.
We kumi.
Ya nilete. Si mimi nimeweka.
Lete we ni ndugu zako sasa, si unaomba kwa utaratibu, unajua tufanyeje? Unanipa shilingi ngapi hapo?
Takupaga shilingi ngapi ya nini? Si nimetoa, umesema nampa kila mtu. Ina maana ananifahamu. Mimi si shemeji yake, umenitambulisha. Asante shem.
Bonus.
Bonasi. Sema bonasi. Sasa hapa tu.
Uliweka ngoja. Hii ndio michongo, hii ndio faida ya kukaa na wewe. Kama tu sasa hivi tumeweka hiyo kidogo.
Hata wewe umeona naweka simu, naona jifanya kuweka simu mshazi kitoka kwako ya kwangu.
Ah! Ngoja kwanza. Kama tu umeweka biskuti wewe.
Kitoka kwako.
Shemeji.
Hello. Hello. Utakuja bonyeza okay, tumebonyeza okay mara moja.
Wewe bwana. Hiyo
Usibonyeze mara mbili.
Shemeji. Shemeji.
Jamani nini watu umebonyeza okay mara mbili mbili afu yaani yudi.
Nini? Wewe ndio ulisema na wafahamu. Shemeji, tunaomba simu hizo sio za kwetu. Mbona au anaenda kutuchukulia vitu vikubwa zaidi?
Yaani yudi ni watu.
Wewe shemeji, mzungu! Sio mzungu, mbona ni mtu mweusi?
Atupe bwana vi. Hawezi njoo.